Na mchambuzi wetu wa siasa. Inawezekana CCM wakadhani hiki anachofanya mwenezi wao ni jambo la maana sana, lakini tafsiri yake ni kuwa: moja, serikali ya CCM imeshindwa kuwatumikia watu, ndio maana kuna malalamiko kila kona. Mbili, CCM hawatekelezi ilani yao na wapo wapo tu. Tatu, mwenezi anatengeneza matukio haya na hizi propaganda. Nne, serikali na viongozi wake ngazi za chini hawana wanachofanya kutekeleza majukumu yao. Nikifikiria na kutafakari mambo yote haya manne siyo sahihi. Serikali inafanya kazi na inatumikia sana Watanzania na hilo liko wazi. Shida yangu ni kuwa haiwezekani CCM mfanye kazi iliyopaswa kufanywa na wapinzani dhidi ya serikali yenu. Yaani serikali ni ya kwenu, ilani ya 2020 hadi 2025 ni ya kwenu. Sasa inakuwaje mnashindwa kuratibu mambo mpaka mwenezi wa chama wenu anapigia simu watendaji wa serikali kwenye mikutano kutaka kupata suluhu za matatizo ya Watanzania? Mnadhani hii inawasaidia au inawafanya muonekane wa hovyo tu? Nilidhani ziara za mwenezi zililenga kuelezea sera za CCM, utekelezaji wa ilani yake na sio kufanya kazi ya maigizo ya kujifanya kusikiliza kero za wananchi, kazi ambayo ni ya serikali. Lakini ni kawaida yenu CCM kukaa na monster ndani mpaka likianza kula watoto ndani ya nyumba, ndiyo akili inawarudi na kusituka, na muda huo mnakuwa mmechelewa sana. Sijajua huu ni mkakati wa nani, lakini kwa vyovyote vile ni mkakati ambao hauisaidii sana CCM au rais, kwa kuwa tafsiri mnayopeleka kwa watu waliowachagua ni kuwa hamjielewi na hamna uratibu wa ufanyaji kazi ndani ya serikali na ndani ya chama chenu cha CCM na serikali yenu wenyewe kushindwa kutatua kero za Watanzania. Mpaka sasa wanahitaji mikutano kuzisema kero zao hadharani. Nashawishika sana kuamini kuwa uratibu huu wa hizi ziara za mwenezi sio mkakati wa chama, kwa sababu CCM hawawezi kufanya haya mauozo ambayo mpaka sasa tumejiridhisha kuwa umelenga zaidi kumfanyia personal branding mwenezi wao kuliko CCM au serikali au rais ambaye ndiye mkuu wa nchi na CCM. Hapa ndipo napojiuliza kuna CCM mbili ndani ya CCM moja. Sisi tunaojua majukumu ya mwenezi ni kwamba alipaswa kusimamia na kukagua uhai na mambo ya chama huko anakozurura, na akimaliza aandike ripoti juu ya kero zote alizokutana nazo kwenye matembezi yake huko anakopitapita, na ampe katibu mkuu wa CCM kama mtendaji mkuu wa CCM, naye apeleke serikalini kupitia waziri mkuu ambaye ndiye mtendaji wa serikali, naye atapeleka serikalini na kwa mkuu wa nchi. Baada ya hapo ni jukumu sasa la serikali kufuatilia kero hizo na kuzitafutia majibu na kutumia utaratibu wa kiserikali kukijibu chama. Kuna siku Paul Makonda atampigia simu rais hadharani na kumuuliza mbona hawajatekeleza ahadi fulani waliahidi Watanzania, na ndipo akili itawakaa sawa. Yaani kwa sasa endeleeni kuchekacheka mkidhani mnaimarisha chama, lakini mnakidharaulisha sana mbele ya Watanzania na kuisimanga serikali yenu wenyewe ya CCM. Ndiyo maana kuna waziri alithubutu kumtoa Nishai kuwa yeye ana watu wanne tu wa kumpa amri. Mbona hatujasikia waziri kafukuzwa kazi kama anavyofanya Mchengerwa akipigiwa simu tu anafukuza madedi?
Lakini kwa hiki kinachoendelea ni mikusanyiko tu ya watu na kuandaa watu wa kufanya maigizo ya kulalamika na kuonesha kuwa ni matatizo ya Watanzania. Hivi kweli suala la mtu kumfumania mumewe ni suala la changamoto ya kiserikali? Mtu kuachika kwa kuwa ni mgumba hazai ni suala la kulisema kama kero mkutanoni? Tumeruhusu mambo mengi sana ya kijinga na kuyafanya rasmi na utaratibu, na huko tunakokwenda mtakuja kujilaumu sana. Sawa, nchi hii inawapiga kura wajinga na wako hivyo, lakini hivi watu hawa wanakuwa wajinga kila siku? Hawaelimiki hata kidogo? Sijajua nani yuko nyuma ya haya. CCM kama chama, hata kama kina dora, hakina uwezo wa mara moja wa kulipa timu ya waandishi wa habari 45 kuzunguka mikoa yote hiyo, na huyu mtu hakina uwezo wa kuwa na misafara ya magari kiasi kile, hata kama ni chama tawala. Ila twendeni tu, tuko pamoja wakuu. Huyu aliyeandika haya ni Kigogo 2014, ama ukipenda muite Kigogo Media kwa sasa, ambaye ni shabiki kindakindaki na mdau mkubwa wa serikali ya sasa ya awamu ya sita iliyoko chini ya Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ameandika maneno haya ambayo ndani yake ukiyatafakari utaona siri nzito za mambo makubwa ambazo ameziweka hadharani Kigogo kuhusiana na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Christian Makonda, lakini pia kuhusiana na yale ambayo anayafanya katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho cha Mapinduzi. Mpenzi mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi mtazamo wako kupitia hapo kwenye upande wa kuweka maoni. Lakini pia humu ndani utaona Kigogo ameelezea na amezungumza jinsi ambavyo waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe amemgomea Paul Christian Makonda na kusema ya kwamba Paul Christian Makonda hana uwezo wa kumhoji waziri Bashe, ama hana uwezo wa kumhoji Bashe, na badala yake mwenye uwezo wa kumhoji Bashe ni watu wanne tu katika nchi hii, akiwemo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, lakini pia makamu wa rais na wengine wakiwemo pamoja na waziri mkuu. Lakini pia humu ndani Kigogo amezungumza na kuchambua mambo mengi makubwa na mazito sana. Mpenzi mtazamaji wangu, mimi sina la ziada. I hope umepata kile ambacho ulistahili ama unastahili kukipata kupitia hapa katika chaneli yetu ndani ya habari hii. Siachi kukukumbusha ama kukuomba wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga na chaneli hii kwa kusubscribe. Sasa hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha unawasha alama ya kengele, na hapo utakuwa umetisha sana sana sana.